Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa sallim tasliman kathiran ila yaumiddin, amma ba'd. Tukufu Waislamu, shukrani zote na neema zote anayestahiki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba katupa uhai, katupa uwezo wa kuweza kufika kutoka majumbani kwetu mpaka katika nyumba yake ambayo kwamba ni miongoni mwa nyumba zake. Katupa uhai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaweza kuiona siku ya Ijumaa, siku ambayo kwamba ni siku nzito kwa Waislamu, ni siku ambayo kwamba lau Muislamu atakosa Ijumaa tatu, basi huwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuamrishwa apigwe muhuri wa Jahannam. Kwa hivyo siku ya Ijumaa ni siku tukufu sana kwa Muislamu popote aliporadhia. Swala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetupigania. Alhamdulillah, tukaweza tukafikiwa kwa Uislamu kwa urahisi, ambapo kwamba wao waliweza kupigania Uislamu kwa uzito, kwa mapanga, kwa kujificha, kwa siri. Lakini leo alhamdulillah, dunia nzima watu wana uhuru wa kuabudu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kwisha kutangulia Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ya Ijumaa, na Mwenyezi Mungu akituwezesha au akipenda, itakuwa ndiyo Ijumaa ya mwisho ya watu kula asubuhi saa 7 na usiku, kwa sababu hata sijui hii program ilitoka wapi ya kula asubuhi saa 7 na usiku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, nahnu qaumun la na'kulu hatta najuu' wa idha aqalna la nashba, sisi ni watu ambao kwamba hatuli mpaka tusikie njaa, na tunaposikia njaa na tunapokula huwa hatushibi. Kwa hivyo program ya asubuhi saa 7 na usiku kwa masahaba ilikuwa hakuna. Hii ni program yetu sisi watu wa sasa ndio tumepanga. Na ajabu kukuta chakula saa 7 hakikupikwa inakuwa ni sababu ya kumpiga mke wako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo ni Ijumaa ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha, Ijumaa ijayo tutakuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapendelea ummati Muhammad wema, aliwapenda ummati Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inabidi na wafuasi wake wawe ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akaangalia akaona ni zawadi gani nzuri ambayo kwamba nitaweza kumpatia huyu Mtume Muhammad iweze kumfaidi yeye na umma wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa vitu viwili, akampa swala na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa wewe jiulize, Muislamu, hapo ulipo wewe, Ramadhani pengine kesho itaingia, ama kesho kutwa itaingia, umejiandaa namna gani kwa mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu mgeni anapokuja walazima uwe umejiandaa, walazima you have already prepared yourself, umejiprepare kumpokea mgeni. Leo Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea mgeni, yuko mlangoni, bado kubisha tu. Je, jiulize Muislamu, Ramadhani yuko mlangoni, angojea kubisha, umemwandalia nini? Umejiandaa namna gani? Na ndiyo maana tukapanga leo tuzungumzie kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuzungumzie kuhusu saumu, kwa sababu Ramadhani si jina tu, ndani yake kuna saumu. Ile saumu haingepatikana ingekuwa Ramadhani haina nguvu, lakini Ramadhani imekuwa na nguvu kwa sababu ndani yake imepatikana saumu, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumu liruya wa aftiru liruya, fungeni kwa kuona mwezi wa Ramadhani na mfungue kwa kuona mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ningeomba Waislamu mnaonisikiliza muniazime masikio yenu kuweza kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Allah Azza wa Jalla, kwa sababu kama si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hungeniona nimekaa hapa. Ndio pengine wengine wanakaa wanaonekana katika maruninga, wanaonekana katika video, lakini sio kwa sababu ya Mungu, pengine ni kwa sababu ya kutengeza nchi. President tunamwona kila siku, deputy president tunamwona kila siku katika runinga, wakubwa wa serikali unaona kila siku katika runinga, ni kwa sababu ya kutengeza nchi. Lakini leo nimekaa hapa kwa sababu ya kumwakilisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu cha Qur'an, wa idha sa'alaka ibadi anni, anamwambia ee Bwana Mtume Muhammad, watakapokuulizeni waja wangu, watakapokuuliza waja wangu anni, kuhusu mimi Allah, kwa sababu kuna watu walimuuliza Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu, je, yuko mbali kiasi gani tumpigie kelele, ama yuko karibu kiasi gani tumnong'oneze, kama tunavyoona wenzetu wanavyopiga makelele. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamfahamisha Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakwambia wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi, fa inni qaribun, basi waambie mimi niko karibu sana, karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, mtu anaponiomba basi mimi humpa. Na ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi ukikataa kumuomba Allah ukasirika, lakini ukimuomba Allah uzidi kufurahi. Kinyume na mwanaadamu, muombe siku ya kwanza atakupatia, muombe siku ya pili atakupatia, muombe siku ya tatu utaona uso umeanza kujikunja. Huyo ndiye mwanadamu. Na ndiyo maana kukawekwa nyakati pia za kutembea katika manyumba. Katika sheria kumewekwa nyakati, hufai kumtembelea mtu baada ya alfajiri, hufai kumtembelea mtu wakati wa dhuhuri, hufai kumtembelea mtu baada ya isha. Kuna sababu.
Sina wakati wa kuzizungumza sababu. Fa inni qaribun, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie kwamba mimi niko karibu. Jibu da'wat da'i idha da'an, mimi hujibu wanaponiomba, lakini kwa sharti. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sharti. Sharti gani? Falyastajibu li, kwanza fata amri yangu ile mimi Allah nimeiweka. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sala, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka saum, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kuzungumza na watu vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kuangalia majirani, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kutoa sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kuweka kila jambo jema. Falyastajibu li, hiyo ni sharti ya kuombewa, ya kukubaliwa dua yako. Ikiwa utakwenda kinyume na hayo matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujibiwa dua yako sio rahisi Muislamu. Kwa mnasaba wa aya ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, falyastajibu li, kwanza jibu yale ambayo kwamba niliyokuja nayo niliyompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliyuminu bi, na uniamini mimi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi ndiye mtoaji, mimi ndiye mwenye kupeana, mimi ndiye kila kitu, muumbaji wa mbingu na ardhi. Hapo ndiyo dua yako itaweza kukubaliwa. Ramadhan, Ramadhan, mwezi mtukufu. Tumwangalie Nabii Allahi Musa alayhi salam. Musa alayhi salam alikuwa ni kalimullah, yeye alikuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini ukiingilia kuuliza alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu namna gani, pengine katika fikra yako, katika akili yako utasema pengine Allah ana mdomo, ana meno, ana ulimi, ndiyo alikuwa akizungumza na. Hapana bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukiingia leo katika ilmu tauhid, kuisoma ilmu tauhid, Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakallamu wa yara wa yasma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza, yuwaona na yuwasikia. Lakini kuona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusikia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzungumza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kama mimi na wewe ndugu yangu. Wewe husikii mpaka uwe na sikio, Allah hana sikio. Wewe huoni mpaka uwe na macho, Allah hana macho. Wewe wazungumzi mpaka uwe na mdomo na ulimi na nini, Allah hana mdomo hana nini. Yeye mwenyewe anajijua nafsi yake mwenyewe, na ndiyo maana hakuna mwanachuoni yeyote atakaye kuambia Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu vipi maneno, lakini Musa alikuwa akisikia. Siku moja Nabii Allah Musa alayhi salam anamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, ee Mwenyezi Mungu, hal akramta ahadan, kuna mtu yeyote ambaye kwamba umemkirimu mfano wa vile ulivyonikirimu mimi, haithu astami kalamuk, haithu asma'tani kalamuk, yani kuna mtu yeyote ambaye kwamba umempa heshima juu ama umemkirimu kiasi ambacho kwamba ana mimi naweza yani kunishinda mimi ambaye kwamba ninayesikia maneno yako. Kuna mtu yeyote ya Rabb ambaye kwamba umempa heshima ya juu kama mimi ambavyo kwamba umenipa heshima ya juu ya kuweza kusikia maneno yako? Taswara mimi hivyo ndio namaanisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Musa, e Musa, inna li ibadan, niko na watu, niko na waja ambao kwamba nitawaleta katika zama za ufisadi, fi akhir zaman, katika zama za ufisadi, hawa viumbe Watakuwa ni bora kwangu mimi kushinda wewe Nabiullahi Musa. Fa inni kallamtuk, kwa sababu mimi Allah nimezungumza na wewe, na baina yangu na baina yako, wa baini wa bainik, baina yangu mimi na baina yako wewe, alfu hijab, kuna hijabu 1000. Haya ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa. Nafahamu hijabu iko baada ya wingu wa saba, kutoka katika wingu wa saba mpaka hijabu ya kwanza ni miaka 500. Hijabu ya kwanza mpaka hijabu ya pili miaka 500. Hijabu ni 1000. Yani Allah subhanahu wa ta'ala aliko anazungumza na Musa alayhi salam akiwa duniani, anamwambia ninazungumza, lakini baini wa bainaka hijaban, baina yangu mimi na baina yako wewe Musa niko na hijabu, lakini nitawaleta watu ambao kwamba watakuwa ni bora, watu ambao kwamba nimewakirimu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani katika zama mbaya, zama ambazo kwamba watu watakuwa wafisadi, zama ambazo kwamba watu watatembea uchi, zama ambazo kwamba watu watakuwa wakifanyiana dhulma, wala ubali wala tukuwa wabaya hawajali. Lakini hawa watu watakuja wakati huo, nimewakirimu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa watu watakapofunga mwezi wa Ramadhani, mdomo wao ukawa mweupe, kwa sababu mtu akifunga mdomo huwa mweupe kwa sababu ya kukosa mate. Pili, mtu akifunga uso wake huwa rangi ya yellow, kwa sababu kuna madini fulani imekosekana katika mwili. Na kama huamini, chunguza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema bure, asema hawa watu watakapokuwa midomo yao imekuwa meupe na nyuso zao zibadilike ziwe za rangi ya yellow, basi nitaondoa hijabu waktul iftar, nitaondoa ile hijabu yangu, zile hijabu zangu 1000 wakati wa kufuturu. Allahu akbar! Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia wakati, unajua sisi tuko town na tumezoea kufungua na mwadhini. Utakaposikia Allahu akbar, Allahu akbar, ndiyo mtu anachukua tende, mtu anachukua maji, mtu anachukua nini, anaweka mdomoni. Haya, uko msituni, hakuna adhani, hakuna nini, utafanya nini? Kiingia katika vitabu vya fikihi wanasema kwamba wakati wa magharibi unaingia jua linapozama na ule wekundu unapokuwa unapotea, huo ndio wakati wa magharibi. Kwa hivyo ukiwa msituni, wewe kazi yako ni kuangalia jua likiwa limezama na lile wingu jekundu likianza kupotea, uchukua tende yako fanye nini? Kula. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakati huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati huo hijabu Mwenyezi Mungu ameifungua. Wallahi, ukisikia adhani, chukua tende yako kabla hujaitia mdomoni, fanya dua. Mtume anasema mustajab, ile dua inakuwa direct 100%. Hata ukiomba gari utapata shida. Kwani Mwenyezi Mungu ni maskini? Mwenyezi Mungu si maskini bwana. Allah ni tajiri. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi yake asema, lau watakusanyikana wanadamu wote tangu wakati wa Adam mpaka mwisho wa dunia, kila mmoja aombe atakacho nitampa. Utaomba nini wewe Sheikh? Lazima utaomba V8. Ataomba V8, ataomba ghorofa, ataomba kila kitu, na Allah subhanahu wa ta'ala atampa. Na kila mtu, hata mimi kile nitaomba Allah atanipa, na hakuna chochote kitakachopungua kwa Allah isipokuwa ni kama mfano wa kuchukua sindano. Allah anasema uitie ndani ya bahari, utoe kale katone kamaji. Huyo bwana ni mfalme namna gani? Huyo bwana ni tajiri namna gani?
Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Musa, e Musa, ana toba kubwa sana yule ambaye kwamba atafunga Ramadhan kwa kujipa njaa, mashini yake ikasimama, akajisumbua kwa sababu yangu mimi, basi sina la kumpa huyu mtu duna liqai, isipokuwa kukutana na mimi. Leo president wetu Ruto atumane barua aseme unatakikana State House. What do you expect? Kwanza ile barua peke yake una hakika kwamba ukitoka huko utatoka ukiwa sawasawa, ama ni urongo bwana? Si ndiye kiongozi wa nchi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ukifunga ukawa na njaa kwa ajili yake, basi hana cha kukulipa isipokuwa ni kukutana naye Allah. Ni raha namna gani? Wallahi ni raha iliyokoje kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu si jambo rahisi kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan Waislam, fayanbaghi lilaqil, yule mwenye akili anafaa an yarifa, ajue hurmati hadha lshahr, wema wa huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa yahfadh qalbahu min aladawa, ahifadhi moyo wake kutokamana na uadui kwa Waislamu. Waislamu kwa Waislamu ni maadui. Nyumba hii haizungumzi na nyumba hii, huyu hazungumzi na ndugu yake. Haya mambo twayaona. Mtume Muhammad sallam asema wanapofungana mdomo watu kwa muda wa siku 3 Waislamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husimamisha zile amali zao haziendi. Kuna watu wanakaa ndugu kwa ndugu miaka 2 hawazungumzishani. Ikiwa kuna Muislamu yajua kwamba ana uadui na mwenzake, mwezi huu wa Ramadhani ajisafishe kabla haujaingia. Siku ni ya leo peke yake, henda kesho kukawa ni Ramadhani au kesho kutwa kukawa ni Ramadhani. Ujisafishe, nenda kamwambie Muislamu mwenzako ni swame, hata kama ni makosa gani, kwa sababu ibada yako ikiwa hukufanya namna hiyo haitokwenda pahali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari kisha sema Ramadhani ikiingia lazima watu wajisafishe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema atakum Ramadhan, unawajilieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ni shahrul mubarak, mwezi ambao kwamba ni mtukufu. Mwezi wa Ramadhani wallahi ni mwezi mtukufu sana. Kama cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema unawajilieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ni shahrul mubarak, mwezi ambao kwamba ni wa baraka. Faradha Allahu azza wa jalla alaikum siyamahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kawafaradhieni saumu. Saumu ni compulsory, ni lazima. Usijifiche kenda kula nyama buchari, maanake ndio tabia za Waislamu. Tukiwa kule kwetu sisi tunasikia kuna jamaa wengine wao wanakimbia wiki lili, wanajificha kule kwenye mabuchari wanakula. It is true, na wanajulikana majina. Ajabu, wewe ona kama hujulikani, lakini wajulikana. Kwanza mwezi wa Ramadhani, unajua sura ya Kiislamu haipotei, ama hamjui hii? Sura ya Kiislamu haipotei kwa sababu iko na nuru. Ukiwa wewe uko katikati ya watu wasiokuwa Waislamu, unatambulikana kwamba wewe ni Muislamu kama hujui. Man sharaha sadrahu lilislam fa innahu ala nurin min rabbih, wajua wewe ukiwa katika nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utajificha. Ukiingia buchari tu jamaa shajua huyu ni Muislamu. Atakuuliza mbona leo kufunga? Naambia ah, bwana, unajua mimi mgonjwa leo. Naumwa na tumbo bwana. Tumepewa ruhusa. Ndio watu hujitetea. Hey, tuwacheni mchezo.
Huu ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni mwezi wa baraka na kufunga ni lazima. Tuftahu fihi abwab as-samaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua milango ya mbingu. Wa tughlaqu fihi abwaba aljahim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafunga milango ya pepo. Yani hii milango haifunguliwi kwa urahisi. Mlango huu hufunguka siku ile Mtume Muhammad sallam akipandisha Israi wal Miraj, ndio ilifunguliwa. Siku mtu anayeshikwa mkono ambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi biimsakin bima'rufin au tasrihin biihsan, ukipewa mke, milango ya peponi, milango ya mbinguni hufunguka. Haifunguki rahisi hii, si hivyo hivyo unavyofikiria. Mwezi wa Ramadhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huifungua, na ikifunguliwa ile milango, ukiomba dua, ya Rabbi, nataka Mercedes Benz, Allah atakupa, na ikiwa hatakupa atakuwekea mpaka siku ya Kiyama. Manake dua kuna zingine ambazo kwamba huwekwa, ashaangalia Mwenyezi Mungu akaona huyu mja wangu nikimpa Mercedes Benz atakwenda ataipeleka, atakuwa na kiburi, ataacha swala, atakwenda atapata accident, wacha nimwache. Anakuachia siku ya Kiyama, anakupa Mercedes Benz. Na Mercedes Benz ya kesho peponi ni farasi mwenye mbawa. Kwa farasi mwenye mbawa ambao achukua kuruka, silikuwa anataka kutembea, hapuruka, tembea unapotaka tena peponi. Mwenyezi Mungu atujalie pepo, tusemeni amin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru min fi'li alkhairat, zidisheni sana Waislamu kufanya mambo mema katika mwezi huu wa Ramadhani, na muombe dua na tuombe dua sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Fa inna duaa fihi mustajab, dua za mwezi wa Ramadhani hukubaliwa, isipokuwa kwa jambo moja, illa bilmaasiya. Usimwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, kuna kasichana kanisumbua, kwa hivyo nakuomba unijalie mistari kende kakakubali. Ah, hiyo kwanza haitakubaliwa, hiyo ni makosa. Lakini kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira kama rabbahunna saghura. Ya Rabbi nipe kazi, ya Rabbi nipe kadhaa. Wallahi billahi wa tallahi, Allah atakupa shekhe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si dhalim, hususan mwezi mtukufu wa Ramadhan, duaun mustajabun, dua zinakubaliwa. Kama huna kazi, omba kazi, utapewa kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuhifadhi ulimi wetu na uadui kwa Waislamu, na maadhalika, pamoja na yote hayo, tuwe tuna uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyoyo zetu, na tusiwe na uhakika kwamba dua zetu zitakubaliwa ama saumu yetu zitakubaliwa am la. Kuna bwana mmoja kulikuwa kunatakikana mahali kufanyiwa kheri, nikamfuata tajiri, kaambia bwana, ye, kuna mahali naona pameharibika kidogo, hebu jaribu kama itawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ufanye ile kheri, na Mwenyezi Mungu atakulipa. Alinijibu akanambia, kheri zile nishafanya nyingi sana mimi. Hilo ndio jibu alilonijibu. Sasa aliponijibu namna hiyo kama alim, nikajiuliza swali mimi mwenyewe kimoyo, wajuaje kama zimekubaliwa? Kuna mtu anajua dua zake zakubaliwa? Na ndio maana unaambiwa usidharau kheri, usidharau kheri, hata kama ni kitu umekiona barabarani. Hakuna asiyekuwa Muislamu unaweza muona akiondoa jiwe barabarani, wallahi wa billah, isipokuwa Muislamu peke yake anasimamisha gari, anaondoa jiwe barabarani, analiweka kando. Kwenye masimu tunaangalia, tunaona Mkristo, mtu asiyekuwa Muislamu hawezi, kwa sababu hajafundishwa na dini yake. Waislamu tuko katika dini nzuri sana wallahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa dini njema sana. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuma Musa, Abi Musa al-Ash'ari, aende Syria atumie njia ya bahari kupeleka risala fulani. Musa al-Ash'ari akatengeza ngalawa yake, zile zilikuwa zile jahazi za kutumia vitambara, likala moto paa paa barabarani, kwenye upepo, kwenye bahari, kupanda juu kushuka, kupanda juu kushuka. Manake bahari si mchezo shekhe. Kwa wale hawajatembea baharini, tembeeni mjue kuna Allah. Unatembea shekhe, unaona wingu linapata kama mlima, na utalipanda na utafanya nini? Na utashuka. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Musa al-Ash'ari anaendeleza bahari yake, ghafla na ni usiku, akaona kiumbe kimesimama mbele yake, na wajua walikuwa si waoga, walikuwa si waoga masahaba za Mtume. Kaona mja amesimama mbele yake, anaambia kifu, simameni, ayuha safina, enyi watu wa safina. Musa al-Ash'ari akasogea mbele, akamuuliza kuna nini? Kaambia niko na risala, niko na ripoti nataka kukupatia. Akaambia fakhbirna in kunta mukhbiran, basi tuambie kama wewe ni mwenye kutuambia, utuondokee tuendelee na safari yetu. Yule bwana amwambia, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha juu ya nafsi yake kwamba yeyote atakayejipa kiu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnywesha maji siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atamuondolea kiu chake yaumul qiyama. Unajua kama siku ya Kiyama kutakuwa na kiu sana. Siku ya Kiyama kutakuwa na kiu, hata upewe bahari haitakuweza kukumalizia kiu, Sheikh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremsha jua maili moja, 1 mile, 100 kilometers, 1 mile, jua litateremka. Hebu imagine hicho kiu kitakuwa namna gani? Hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo atanywesha mtu maji yule ambaye kwamba aliyejipa somo na akapata kiu. Kwa hivyo jibidisheni katika mwezi wa Ramadhani mupate kiu kwa wingi, ndio tuweze kupata maji yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatunyesha siku ya Kiyama. Nikimalizia kwa sababu ya wakati, kuna mambo matatu muhimu sana. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekuja kupanda katika mimbari. Alipopanda katika mimbari akatupa step ya kwanza, akasita. Masahaba wanamwangalia, akasita kidogo. Baada ya kusita sekunde 5 6, akasema amin. Kisha akatupa step ya pili, akarudi akasita tena, masahaba wanamwangalia, akaitikia tena amin. Akapiga na step ya tatu, akapiga akaitikia tena amin. Kisha akapanda kwenye mimbari akatoa khutba. Baada ya kumaliza khutba akashuka. Masahaba walikuwa hawamuachi Mtume Muhammad kumuuliza maswali, si kama sisi waoga. Maswali tumejaa nayo kibao ya dini hapa na hatutaki kuuliza. Na suali nisful ilm, tunaambiwa kwamba masala kuuliza swali ni nusu ya elimu. Kuna watu wanaogopa kuuliza maswali. And we are free to ask questions. Tuko uhuru kuwauliza mashehe wetu masala. Shekhe, kile ambacho kwamba masahaba walishindwa kumuuliza Mtume ni kitu kimoja. Walishindwa kumuuliza Mtume Muhammad kitandani, ukiwa bedroom, waendeleza nini? Hicho peke yake ndicho walishindwa, na kama wangeweza wangemuuliza ili waweze kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao walimfuata Mtume Muhammad 100%, si kama sisi shekhe.
Leo Ijumaa tuko, baada ya Ijumaa asr tuko watu wawili. Where are others? Watu wengine wako inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanamuuliza Mtume Muhammad, mbona wewe ukapanda katika mimbari ukasimama hukusema kitu, kisha ukaitikia amin, kuna nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, atani Jibril, ameniteremkia Jibril alayhi salam, akaniambia ameangamia mwanadamu yoyote ambaye kwamba dhukirtu alayhi, nimetajwa kwake yeye kisha hakuniswalia. Yani wafaa ukisikia Mtume Muhammad antajwa useme Allahumma salli wasallim alayhi, hata kama ni mara 1000. Lakini utasikia watu wakiambia sallu ala Muhammad, kimya. Utakayemsikia ni mmoja. Ngoja usikie sasa hivi sallu ala Muhammad, kwa sababu ninawaambia, ndio sababu mnasema. Mara ngapi sisi tukiwa katika mashughuli tunasikia jamaa msalini Mtume, unaona watu wanyamaza. Jibril anamwambia kwamba ameangamia yule ambaye kwamba wewe utatajwa na asikusalie. Kwanza. Pili, Jibril, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, Jibril ameniambia ameangamia yule ambaye kwamba adraka walidaihi, amekuta wazazi wake wawili na hakuingia peponi. Allahu akbar. Aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo iko chini ya wazazi wawili. Nilishangaa sana mashekhe, sisi tuna taabu sana. Nilishangaa sana siku moja kwenye runinga naona shekhe asema hakuna hadithi inayosema aljannatu tahta aqdami lummahat. Wallahi nilishtuka sana. Hadithi tumeisoma tukiwa faslutani, tukiwa nyumbani, hata hatujakwenda kusoma kule boarding, tukiwa tuko nyumbani hapa nyumbani, faslu awal raudha, faslu awal, faslu thani, ndio tunasoma hadithi ya aljannatu tahta aqdami lummahat. Yeye shekhe asimama asema hakuna hadithi inayosema pepo iko chini ya Nilimwona mwendawazimu sana. So we must be very careful, tujichungeni mashekhe. Kuna Waislamu, kuna mashekhe ambao kwamba sio mashekhe, ni watu ambao kwamba ni watu tu wanasoma kisha wanajifanya mashekhe, wanaharibu Uislamu. Hivi wewe Muislamu, wewe waamini kweli mzazi wako kumfanyia ubaya? Haya, mzazi wako akiwa yuko hai, fanya bidii sana, mfanyie wema sana, hakikisha umemfanyia wema na uhakikishe amekuombea pepo, kwa sababu ikiwa atakwenda na hukupata pepo umeangamia. La mwisho ambalo kwamba ndio zito, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ameangamia man adraka Ramadhana, yule atakayefikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, walam yughfar lahu, hakusamehewa madhambi. Mwajua kama Ramadhani watu husamehewa madhambi jamani? Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha pale katika hadithi yake, anasema semina ashhadu la ilaha illa Allah astaghfirullah as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hayo maulamai wakayachukua wakayaweka katika swala, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini maulamai wakaichukua wakacombine yale maneno wakayaweka. Baada ya hapo ndio anasema subhanallah, astaghfirullah, Allahu akbar, na hivyo hivyo watu wanapinga. Acha. Mtume Muhammad anasema nikimalizia, ameangamia yule ambaye kwamba ataukuta mwezi mtukufu wa Ramadhani na uondoke na asisamehewe nini madhambi. Mwenyezi Mungu atujalie min.